Ndugu mtazamaji, karibu kwa tafakari ya siku kipindi cha Kwaresima mwaka B wa Kanisa. Leo Jumatatu tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 mstari wa 4b hadi wa 10, na Injili inatoka kadiri ya mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 36 hadi ya 38. Tusikilize Injili. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili tuliyoisikia, wazo kuu ni kuwa na huruma kwa wenzetu. Ni wazo ambalo tunapaswa kuliishi kwa namna ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma. Wapendwa watazamaji, sehemu hii ya Injili inamuonyesha Yesu akiwaambia wafuasi wake, wafuasi hawa wawe na huruma kama Baba wa mbinguni alivyo na huruma. Vile vile Yesu anatoa onyo kwa wafuasi wake kutohukumu mtu yeyote, bali wawe na moyo wa upendo kwa watu katika kuwasaidia. Kadri tunavyowasaidia watu wengine ndivyo tunavyobarikiwa kwa kujaliwa vitu vingi zaidi. Pia Yesu anawaambia wafuasi wake kuwa na moyo wa kujitoa kwa hali na mali, kutoa msaada kwa wahitaji, maana kwa kipimo kile kile wanachowapimia wengine ndicho hicho watakachopimiwa na wao. Maneno haya yanadhihirishwa na Yesu anaposema, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Rejea Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili hii Yesu anatufundisha umuhimu wa kuwa na huruma kwa wenzetu kwa kufuata mfano wa Mungu Baba aliye na huruma siku zote. Ni muhimu sasa kwetu wa Kristo katika kipindi hiki cha Kwaresima kutafuta huruma ya Mungu kwa majuto, toba na malipizi ya kweli katika mfungo wote. Tunatakiwa kutendeana kwa wema na kusameheana pale tunapokoseana. Huruma ya Mungu itawale ndani ya jumuiya zetu na familia zetu. Pia huruma hii ioneshwe hasa kwa kutunza uhai ambao ni thamani kubwa ya mwanadamu kwa kuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo tutunze uhai wetu katika nyanja zote tangu kutungwa kwa mimba hadi kifo cha asili. Pia tunaalikwa kuonesha huruma kwa wahitaji kama vile wagonjwa, wafungwa, wenye njaa, wasio na makazi, maskini, watoto wajane, yatima na wale wote wanaoteseka na wanaokosa haki zao za msingi kama wanadamu. Ni jukumu letu kusamehe zaidi kuliko kulipiza kisasi ili tuwe wana wapendwa wa Mungu. Tunajifunza pia kuonyesha upendo kwa wenzetu kwa kusaidia kile tunachoweza, yaani kuonyesha matendo ya huruma kwa wahitaji, kujitoa kadri tunavyoweza kuwasaidia wasiojiweza kimwili, kiroho na kifikra, ili tuweze kusafiri pamoja kama wana wa baba mmoja na mama mmoja. Tusibaguane kwa aina yoyote ile, maana katika Kristu tu kitu kimoja. Hivyo tuwe na umoja kama Yesu anavyosema, wote wawe na umoja. Rejea Injili kadiri ya Yohane sura ya 17 aya ya 21. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza amri kuu ya mapendo. Pia tunakumbushwa kwamba chochote tukipatacho, iwe cha kiroho au cha kimwili, ni jukumu letu kuwasaidia, na huo ndio moyo wa Kikristo wa kujali na kuona thamani ya maisha ya mwenzako katika Kristo. Hii inatufanya kuwa wafuasi wa Kristo ambao wanaishi kwa mfano ambao Yesu Kristo ndiye chimbuko lake. Tunatakiwa kutoa bure pasipo madai yoyote. Yesu anasema, mmepewa bure, toeni bure. Rejea Mathayo sura ya 10 aya ya 8. Ni jambo jema kutoa bila kunung'unika, maana hutufanya tupate baraka zaidi na kuongezewa. Hili liwe fundisho kwetu, hasa kipindi hiki cha Kwaresima tunapotafakari juu ya mateso, kifo na ufufuko wake Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Zaidi ya yote, tusiwe watu wa kutoa hukumu kwa wenzetu, kwa maana ni Mungu tu ndiye mwenye mamlaka juu ya hukumu. Mara nyingi sisi wanadamu tumekuwa watu wa kutoa hukumu juu ya wenzetu hata kama hatuna uhakika wowote juu ya matendo yao. Matokeo yake tunaleta vurugu, chuki na malumbano ambayo yanahatarisha amani na upendo kati ya wanadamu. Hivyo, badala ya kukusanya taifa la Mungu, tunalitawanya. Yesu anatuonya tusipende kutoa hukumu kwa sababu si haki yetu. Wapendwa wana wa Mungu, mwisho tunaalikwa kwa namna ya pekee na Mama Kanisa katika kipindi hiki cha Kwaresima kuongozwa na huruma iliyojengeka katika msingi wa upendo, kwa kujipatanisha zaidi na wenzetu na Mungu kwa maisha ya sakramenti, hasa sakramenti ya upatanisho, kwa kuishi matendo mema katika jamii yetu. Mungu awe yote katika yote yatupasayo kutenda. Tuwe na huruma na upendo kwa kila mtu kama Yesu alivyokuwa na huruma kwetu sisi, akafa msalabani kwa dhambi zetu na kufufuka ili tukombolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Jovinus Masinde Bwire kutoka Jimbo Katoliki la Bunda, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.